Tumesaini makubaliano haya kwa muda wa miaka 5 katika masuala ya kuwafundisha vijana ambao watakaopata masomo yao hapa ya nadharia, lakini kule watakwenda kukuta ni masomo ya practical, kwamba okay, hapa imekuwaje wanapotoka darasani, lakini wakaenda kule wanaweza kufahamu kwamba kumbe hayo tuyasoma kule, tukija hapa yanakuwa katika hali hii. Kwa hiyo wanapata hiyo experience ya kuwa kama ni mainjinia watu mbalimbali katika dhana yote nani, katika dhana yote ya ground handling. Kwa hiyo inakuwa hapo. Lakini pili, inategemea pia hali ikoje, maanake na hakika kabisa kwamba katika hii miaka 5 ya ushirikiano mzuri na NIT kuna uwezekano kabisa kwamba hata NAS wenyewe wakaamua sasa headquarters yao ya shughuli zao za Afrika ikawa hapa, na katika hilo tutashauriana na kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo huo uwezekano upo na tunauangalia, maana ndio lengo letu kubwa.
Sisi tunafundisha madereva wa magari na mitambo. Sasa kwa dereva tu ambaye amejifunzia kuendesha gari barabarani, anahitaji elimu ya ziada ili kusudi kuendesha gari pia ndani ya uwanja wa ndege. Sasa kwa kuona kwamba watu walikuwa wanajifunza kienyeji sana, tukaona kwamba sisi kama taasisi yenye dhamana ya kutoa wataalamu katika usafirishaji na kushirikiana na wadau wa sekta ya usafiri wa anga, ndipo tulipotengeneza mtaala, na ulipokuja tulikuwa tunazindua huo mtaala kwa ajili ya madereva ambao wataendesha magari ndani ya uwanja wa ndege. Madereva hao wanahitajika kwanza kuendesha yale mabasi yanayopeleka abiria, lakini vile vile kwenda kuwachukua abiria walioshuka kwenye ndege kuwaleta kwenye jumba la abiria. Lakini vile vile wanatakiwa kupeleka huduma mbalimbali, kwa sababu kuna ndege ambazo zinakuwa na chakula na vinywaji. Kwa hiyo vile navyo vinapelekwa kwenye ndege kule inapokuwa ndege imeegesha kwenye maegesho yake ambayo tunaita apron. Lakini vile vile ndege hii inatakiwa pia ijazwe mafuta. Sasa inategemea mafuta yanajazwa namna gani. Mara nyingi gari ndio linakuwa na pump, halafu mabomba ya mafuta yanakuwa yamekwenda mpaka kule kwenye apron. Kwa hiyo sasa anatakiwa achukue hili gari afike kule aunganishe ndege, tenki la ndege na hili nani na hili bomba la mafuta ambalo limetoka kwenye matenki, halafu anawasha pump ya ile gari, anajaza mafuta, akimaliza nani anaiachia ndege na vitu kama hivyo. Lakini bado kuna ambao wanatakiwa kwenda kufanya usafi kwenye ndege. Kwa hiyo huduma hizi za kwenda kuhudumia ndege zinahitaji huyu mtu pia aelewe alama zilizoko barabarani. Usipige honi hapa, usiovertake, kule hazipo. Ziko alama nyingine za sekta ya usafiri wa anga. Sasa lazima afundishwe azijue, aelewe kwamba nikiona mstari huu unamaanisha nini. Kwa hiyo anaendesha gari ili kusudi aweze sasa kuendesha gari na ndege zikitua na zingine zikipaa. Kwa hiyo inahitaji elimu ya ziada. Kwa hiyo mtaala uko tayari, na naamini sasa tutakapokuwa sasa tunafundisha watakuja kufundishwa hapa, lakini wakati wa mazoezi sasa NAS ndio itakayotoa sasa pia fursa kwa ajili ya walimu na wale wanafunzi wanaokuwa wanasomea sasa kuendesha magari katika viwanja vya ndege kuweza kupata mafunzo sasa ya vitendo, na baada ya hapo wakihitimu wakipata vyeti waweze sasa kuhudumia wa abiria na vifaa mbalimbali katika viwanja vya ndege.